Mambo vipi mwana IREM TV ambayo inatufuatilia popote pale ulipo duniani kwa hivi sasa. Asante kwa kuwa mwanafamilia, lakini wewe ambaye unatutazama kwa mara ya kwanza pia usisahau kusubscribe, lakini pia like video zetu, lakini pia share na watu wengi zaidi ili kuendelea kukuza familia ya wapendaji wa michezo, taarifa mbalimbali pamoja na matukio kote duniani. Eh bana, tarehe 16 imefika, 16 mwezi wa 9 mwaka 2025. Uwanja utakaotumika ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Muda unaosubiriwa ni saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Watu waende wakashuhudia mara baada ya kuhitimika kwa matamasha Simba Day, kilele cha wiki ya mwananchi, mara baada ya kuhitimika juma lililopita rasmi, wanaenda kujibwaga uwanjani. Kila mtu anaenda kumwonyesha mwenzie nani mbabe kati ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo wa kwanza kabisa wa ngao ya jamii. Mimi niko na Mwalimu Kashasha kama kawaida, tunazungumza leo kuhusiana na mchezo huo, lakini pia niambie kikosi cha Simba kinakwendaje kwenye huo mchezo, hofu pia ya kukutana na kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kina maboresho machache kwenye kikosi chao. Mambo vipi?
Fresh tu, inakuwaje?
Ah, uko sawa?
Niko salama kabisa.
Ehe, Bajaba hayupo. Mara ya mwisho uliniambia nisivimbishe mashavu nikiwa namtaja, hayupo na sijamuona hata Simba Day yenyewe.
Ni challenge za kawaida sana kwa wachezaji hasa ambao wanacheza hizi professional level. Tunajua kabisa amepata injury ambayo ameanza kufanya recovery kwa mazoezi madogo madogo. Kwa hiyo mwalimu amempa mapumziko kidogo, lakini muda si mfupi atarejea kuungana na kikosi.
Ulikuwa unamkubali sana mzee wa mapiano mara ya mwisho, ukaniambia bana pale yule mchezaji wa mechi kubwa, experience na nini, kampamba sana. Mechi ya juzi na Gor Mahia kapiga shuti moja tu, mwalimu akamwambia bana kapumzike, watu wana mashaka vibaya mno.
Mara ya mwisho wakati tunafanya uchambuzi nilikwambia kabisa Neo Maema ni aina ya wachezaji ambao wanaenjoy kucheza akiwa hana mpira.
Mpira.
Na ndio maana unaona hata katika moment aliyopata ya kuja kushambulia ni kila mtu ilikuwa moment moja super big, kila mtu wow, amefanya kitu kikubwa sana. Lakini licha hivyo, aina ya mchezo ambao ulikuwepo pale ni mchezo wa kutambulisha wachezaji, sio mchezo wa ushindani sana. Kwa hiyo hatuwezi kutumia ule mchezo kuamua quality ya Neo Maema.
Tuzungumzie mchezo wenyewe, au sio?
Yeah.
Hapa Yanga, hapa Simba. Yanga wanaeleweka, Simba kuna namna hawaeleweki kwa sababu misimu inapita hii, kapa bure, kombe la kwanza liko mbele yao. Nini cha kufanya hapa katikati kuelekea kwenye mechi kati ya Yanga dhidi ya Simba? Hawa ambao tunawazungumza sasa hivi, vipi kwa upande wa Simba, wako tayari kukutana na Yanga?
Kitu kimoja ambacho tusijisahau sana ni kwamba Simba hii ambayo haina kikombe lakini ndio imetoka kucheza fainali ya shirikisho ambayo ni mafanikio ambayo Simba inayochukua vikombe ilishindwa kufanya nini?
Kufikia.
Kufikia. Simba hii ambayo tunaiona haiko tayari kwa ajili ya mchezo dhidi ya Yanga ndio Simba ambayo imecheza mchezo wa mwisho wa kuamua nani bingwa wa Tanzania, NBC Premier League.
Sahihi.
Ina maana kama mchezo ule wa mwisho Simba angeshinda tu ule mchezo mmoja, leo tungekuwa tunamzungumzia kwamba Simba ni bingwa wa ligi ya Tanzania.
Sahihi pia. Kabisa.
Kwa hiyo tusiweke kwamba tukamweka Simba tukamwandalia tusema kwamba kusema Simba hii ni mbovu sana. Simba hii haina uwezo wa kucompete na Yanga na kukatalia, kwa sababu hata Yanga amechukua mechi iliyomuamua Yanga kuwa bingwa ni dhidi ya Simba.
Ya Simba.
Kitu ambacho tunaweza tukazungumza tu ambacho ni kibaya sana kwa Simba ni time.
Sawa. Muda.
Muda ambao hii ngao ya jamii imefanya nini?
Inaenda kuchezwa.
Imekuja. Ehe. Ni muda ambao hata kocha akifungwa sasa hivi excuse ipo. Atakwambia na usajili wa wachezaji wengi, nilikuwa nahitaji bado muunganiko.
Muda wa kujiandaa.
Ndio maana mimi nilikuwa natamani sana kwa nini mechi isingekuwa imesogea mbele ili tukose excuse ya makocha kiufundi.
Mbele.
Simba yeye asilimia kubwa nasema amebomoa na ameanza kujenga.
Sawa.
Nikimsikiza kocha Fadlu Davids anazungumza, anasema hivi, japokuwa yeye binafsi anasema anajichallenge yeye mwenyewe. Anasema msimu uliopita ulikuwa ni msimu wa kutengeneza timu, lakini msimu huu ni msimu wa nini?
Kikosi. Wa kushindana.
Wa mafanikio. Kwa hiyo kauli yake mwenyewe ndio itafanya nini? Itakayomhukumu.
Itamhukumu.
Lakini ukija kwa Yanga, Dar es Salaam Young Africa, walichokifanya wale ni kama mtu ulikuwa na nyumba, sasa umeamua sasa hivi nataka niibadilishe rangi. Na paka tu rangi.
Rangi nyingine.
Kwa hiyo hata maingizo ambayo yamekuja ni yale ambayo yanahitajika kuwepo pale na kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kikosi. Tukizungumzia utayari, dabi hii tunaweza tukaiweka katika maeneo tofauti tofauti. Tutaanza eneo la uongozi.
Sahihi.
Kwa Simba Sports Club tumeangalia yametokea mabadiliko kwenye bodi. Crescentius Magori amerudi kama mwenyekiti wa bodi baada ya Mo kusema amebanwa kidogo.
Sahihi.
Amekuja Barbara Gonzalez ambaye amewahi kuwa CEO wa Simba Sports Club.
Kabisa.
Ameingia sasa hivi naye kama mjumbe wa bodi.
Wa bodi.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kwenye uongozi kilikuwa kinafanya nini? Kinakwama. Sasa hizi kimebadilika. Ukizungumzia pia msimu uliopita, kocha Fadlu moja ya quotation yake kubwa anasema hivi, huu msimu tulifocus sana na mambo ya nje ya uwanja kuliko ya ndani ya uwanja.
Ya uwanja. Ya uwanja.
Ndio maana hata dabi ya mwisho inachezwa, mashabiki wa Simba wenyewe siku ya mechi hawana uhakika kama mechi ipo au haipo.
Au haipo.
Umeona? Kwa hiyo maana yake issue hiyo ya mechi ipo au haipo ni issue ya uongozi. Kwa hiyo tumeanza mabadiliko yameanzia kwenye nini?
Kwenye uongozi.
Kwenye uongozi. Lakini pia tumeangalia kuna motisha mbalimbali kwa ajili ya kuifanya hii mechi iwe kubwa. Umeona Jeruti jana kaweka mzigo.
Kaeka 100 pale nasikia.
Anaweka 100, alafu clean sheet milioni 10.
Golia una kumi yako na wewe.
Yaani wewe maana yake toka kama ulivyoingia tu.
Una kumi yako.
Yaani usifungwe, yaani toka kama ulivyoingia.
Umefoka sana pale.
Yaani unapoingia usifanye chochote. Ila toka hujafanya nini? Hujaguswa.
Hujafungwa.
Milioni 10. Kwa upande wa Dar es Salaam Yanga Africa, kitu ambacho kimekuwa hapa advantage ya kupata matokeo katika hizi siku za karibuni mechi dhidi ya Simba. Kitu cha kwanza nazungumzia uongozi. Uongozi unamwangalia engineer jinsi anavyo supervise team. Kwenye mazoezi kwenye safari yupo, kwenye mikutano ambayo inaipa timu exposure yupo.
yumo, Yumo. Yumo.
Kwa hiyo ile tunasema ile management by working around pale ndio inawasaidia sana Yanga kufanya nini? Kufanikiwa. Kitu kingine unaangalia ambition yake yeye mwenyewe binafsi.
Kiu.
Alikuwa anazungumza kwenye press conference kabla ya Yanga Day. Anakwambia tutakuwa na mchezo wa kujifurahisha. Baada ya hapo sisi mchezo wetu utakuwa tarehe ngapi?
16.
Kwa hiyo ina maana ile kitu imeanzia kwa nini? Kwa kiongozi mwenyewe. Kwa hiyo ile sumu anaenda kuipandikiza kwa wachezaji. Kwa sababu kama yeye ndio kioo anakaa mbele, maana yake wanaokuja nyuma wanaomfuata inabidi wafuate vision ambazo anazo yeye. Hilo ni eneo la kwanza ambalo nilikuwa nalizungumza.
Sawa.
Eneo la pili ni eneo la usajili.
Sawa.
Kumekuwa kuna maingizo mapya sana kwa club zote mbili, kwa Simba na kwa Yanga. Ukiangalia Simba pale Yakubu Gorini pale ambaye ni Tanzania
Tanzania wani hiyo.
Maana yake huyu anaenda kumuongezea pressure Kamara kwamba bwana, ukishindwa kufanya vizuri kuna mtu mwingine anaweza kufanya vizuri.
Akadaka tu vizuri.
Kwa maana kama unacheza timu ya taifa, maana yake kiwango chako hakina wasiwasi sana. Kwa hiyo hiyo issue itampush sana. Lakini tumeangalia pia Nabi Kamara ameongezeka.
Kushoto kule. Yeye Mligo.
Rushine Delok ameongezeka.
Nangu ndani pale.
Nangu ndani. Anthony Mligo ndani. Umeona? Ukija hapa katikati Neo Maema
ndani, watu wameweka Kante, Maema, watu Semfuko,
Alassane Kante ndani. Jonathan Sowah japokuwa hatocheza mchezo wa kesho kutokana na kadi ambayo alipewa msimu uliopita.
Wa tarehe 16, Sahihi.
Lakini inakuonyesha kabisa haya maingizo mapya. Haya maingizo mapya yanaenda kuonyesha kwamba kila timu imeenda kuboresha sehemu ambayo wanahisi haikuwa vizuri. Na kitu kibaya sana kitachomhukumu kocha Fadlu Davids, tunaambiwa usajili wa msimu huu ni yeye ndio alikuwa ana recommend.
Kapewa timu.
Si unaona issue ya Anthony Mligo? Walimleta mtu pale akasema sio huyu.
Kuna mwingine yule.
namtaka Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba una maana kama usajili umefanya wewe mwenyewe, maana mwisho wa siku hauna wa kumlaumu.
Kumlaumu.
Umeona? Lakini upande wa Yanga nimekwambia ni kama walikuwa wanapaka rangi. Wanapaka rangi kwa nini? Aina wachezaji ambao wamewaleta. Wameleta wachezaji ambao wanashtua. Dumbia ukimwangalia,
Bwana mdogo Kouma.
Kouma, Celestini, Ecua, Umeona?
Akuwa.
Ni aina ya wachezaji ambao tumewaona muda mchache, lakini uhitaji muda mwingi kujua mtu kama ni mchezaji au sio mchezaji.
Sio mchezaji.
Wameonyesha pia na wenyewe wanahitaji na wameboresha zaidi. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo pia eneo la usajili lina utamu wake, eneo la management lina Lakini pia historia inaingia hapa katika utamu wa hii mechi.
Na utamu wake. Hiyo kuna mwanangu ananiambia kocha wa Yanga Romain Folz akiingia pale anaambia bwana wewe sikia, si hata bila kocha Simba tunamfunga. Tushamfunga mara 5. Wewe kwa nini unashindwa kumfunga mechi hii hapa?
Ndio hicho ninachozungumza, historia inaweza kwenda kumwadhibu mwalimu wa Yanga. Kwamba sisi wewe wakati ujaja huyu Simba tulishamfunga mara ngapi?
Mara
Mara 5. Tunachotegemea sisi uendeleze pale tulifanya nini?
Tulipoishia.
Na lengo la mwalimu yote anayesajiliwa duniani kwenye timu yoyote, maana yake ni kuanzia pale alipopewa na kuendelea. Kwa hiyo mwisho wa siku pia ni kipimo kikubwa sana kwake. Watu wataanza ku create doubt kwamba tumeleta kocha mkubwa ambaye tunasema tunamwamini, si ndio? Na kwenye mechi yetu dhidi ya Simba, Yanga na Simba, Simba anaingia kama underdog.
Anashindwaje kumfunga underdog?
Simba?
Kwa hiyo inaweza ikaharibu sana. Kwa hiyo ni aina ya mechi ambayo inaweza ikatengeneza career ya mchezaji au ikafanya nini?
Ikaharibu.
Ikaharibu. Ndio ukija kwa wachezaji hawa ambao ni sio wazao, wanatoka mataifa mbalimbali, watapenda kucheza kutokana na atmosphere ya uwanja jinsi inavyokuja. Ila kwa wachezaji wa ndani ukikaa nao wanakuambia, ah, hii mechi natamani kama nisifanye nini? Nisicheze.
Nisicheze.
Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo kwenye upande wa historia pia inaenda kuonesha kwamba mechi inakuwa ngumu. Kingine, mtihani mkubwa kwa kocha Fadlu Davids. Yanga wamebadilisha technical bench. Maana yake wanaenda kukutana na Simba ambayo technical bench hawaijui vizuri Simba. Lakini Fadlu Davids anaingia msimu wa pili. Technical bench ni ile ile.
Ile ile.
Anasema mechi mbili alizo katika mechi tatu ambazo amecheza, mechi mbili amezipoteza kwa sababu ya alicheza vizuri lakini alizipoteza kwa sababu ya big moments ndio ziliamua mechi, kwa sababu alipata nafasi ya kumpata matokeo lakini wachezaji wake hawakuwa vizuri.
Hawakufunga.
Kupitia yale makosa Yanga wakafanya nini? Wakachukua mchezo.
Sahihi.
Kwa hiyo hili ni eneo lingine ambalo linasababisha hii mechi iwe nzuri zaidi.
Sawa. Nataka tuzungumze kuhusiana na nafasi ya wachezaji wapya kwenye hizi timu. Si ndio bana? Yanga wameleta namba 10 mpya, Simba wameleta namba 10 mpya. Yanga wana striker Andy Boyeli mpya, Simba wana striker pia Selemani Mwalimu, mshambuliaji mpya, si ndio? Kidogo tu kwa kiasi, kwa mtazamo wako unafikiri nafasi ya wachezaji wapya kwenye kubadilisha hivi vikosi kwenye mchezo kati ya Yanga dhidi ya Simba itakuwa ni ipi?
Kuna wachezaji ambao tunasema hivi ni mchezaji ambaye nimekwambia uhitaji muda mrefu kujua mchezaji bora.
Au wanaingia moja kwa moja kwenye timu sasa.
Wanaingia moja kwa moja, lakini ukiangalia mchezaji kama Celestine Ecua ni mchezaji ambaye kila mtu aliyemtazama hamna mtu ambaye ameweka doubt juu ya uwezo wake.
Sahihi.
Katika mechi dhidi ya Bandari amemiliki mpira na kusema kwa kupiga pasi, amepiga pasi, amemiliki mpira mara 20. Katika mpira mara 20 amepoteza pasi mara hizi mara mbili.
Mara mbili.
Lakini pia amefunga goli ili moja, ametengeneza nafasi tatu.
Moja.
Inakuonyesha kwamba ni aina ya mchezaji ambaye ukimwacha anaweza kuleta madhara muda wote.
Sahihi.
Lakini pia ukizungumza pia intensity yake, speed yake tumeiona. Anavyoenda kwa attack, anaenda kwa kasi zaidi. Kiasi kwamba hakuna doubt kwamba anaweza akawa chaguo moja kwa moja la mwalimu kuingia kwenye nini?
Kwenye kikosi cha kwanza.
Lakini ukimwangalia pia Doumbia, Kouma, ukiwaangalia wote ni aina ya wachezaji ambao yaani ukiangalia tunajua kabisa huyu mchezaji ana kitu cha tofauti.
Sahihi.
Lakini ukija upande wa Simba, Gomez amekuwa na form nzuri siku za karibuni.
Okay.
Lakini kutoka kwake Wydad nafikiri amepata exposure zaidi, kuna kitu kimeimarika sana kwake. Ukiangalia hata mchezo wa Taifa Stars siku zile anaingia anaipa timu matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo ni mchezaji ambao tunasema hawa ni wachezaji ambao ni number oriented. Yaani ukija tu wanakupa namba nzuri ambazo zinaweza kufanya moja kwa moja wakawa maingizo mapya kikosini.
Sawa.
Lakini pia ukiangalia upande wa Simba, tusiongelee watu wa mbele tu. Mlinzi mpya
Rushine De Reuck.
Ukimwangalia tu jinsi ambavyo ameingia, ni mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi kuliko mchezaji yote katika mechi ya Bandari. Amepiga pasi 80. Zimefika pasi 78, sawa na asilimia 98. Ameokoa mara 10. Amepiga safe tackling ambayo tunazungumzia unaokoa mpira, unazuia hatari bila kusababisha nini? Foul.
Madhara, yeah.
Lakini issue kubwa ni kwamba bado tunaona kwamba haikuwa ni mechi ambayo watu wanaenda kumchallenge kutembea kwa spidi. Mfano akikutana na Celestine Ecua, tunataka tuangalie uwezo wake wa kukaba katika haraka unakuwaje. Lakini ni mchezaji pia ukimwangalia akipata mpira anaweza kupiga pasi ya karibu, lakini pia mechi iliyopita amehamisha pasi za mbali mara 4. Katika hilo mara 4 zote mpira umekwama mara hii mara moja.
Mara moja.
Ananikumbusha mlinzi Segie Sultan wao. Ni aina ya walinzi ambao tunawakosa sana sasa hivi katika ligi yetu. Issue pia goli ambalo ameenda kufunga Steven Desse Mukwala, shambulizi lilianzia kwa Dero. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba ni mchezaji pia ambaye ni mzuri kwenye kufanya transformation ya kwenda kufanya nini? Kushambulia. Kwa hiyo quality ya hawa wachezaji ni nzuri na wanaweza wakaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Changamoto ya hizi mechi za dabi ni mtu anaweza akaingia akafanya kosa moja likaharibu career yake ya msimu mzima au ikamtengenezea tukasema yes, huyu mchezaji ni top kabisa.
Sasa mimi nakupa mtihani ambao Fadlu Davids anao. Press conference imeisha. Fadlu baba tupe kikosi. Yani wale wachezaji 11 wanaanza pale. Wa na kuhamishia huo mtihani. 11 wanaanza.
Hauwezi kuwa mtihani mkubwa sana kutokana na aina ya timu ambayo Simba wako nayo.
Wanaenda kukutana nayo.
Inategemea tu na mwalimu atachagua mfumo gani. Lakini ya kwanza pale golini ni Musa Pinpin Kamara.
Kamara Kama kawaida.
Kama kawaida ni namba ambayo hana mpinzani kutokana na ubora ambao amejiwekea.
Hana mpinzani. Okay. Sawa.
Namba 2 pia sio mtihani mkubwa. Ni Shomari Kapombe. Ataanza.
Sawa.
Namba 3 ndaanza na Anthony Mligo.
Sawa.
Kwa nini Mligo? Nikimwangalia Nabi Kamara alivyocheza kwenye mechi ya Gor Mahia, anaonekana ni mzuri sana Akicheza katikati kuliko kucheza pembeni.
Nyuma, pembeni.
Na ukimwangalia pia Anthony Mligo amekuwa ni mchezaji ambaye pia ni defensive oriented. Kwa hiyo unavyoenda kukutana na timu ambayo inashambulia sana, unahitaji sana mchezaji ambaye ni defensive oriented kuliko offensive oriented.
Oriented.
Sawa.
Okay.
Namba 4, namba 5 pale Chamu.
Ah, hapo sawa. Nijua utaanza na sentafu mwenyewe.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo Chamu namba 4 kwanza pale.
Namba 5 Lishan Darak atacheza pale.
Sawa.
Kwa nini nimemweka Hamza nje? Au kama mwalimu atamtumia kwa matumizi kwenye kikosi changu nitamweka nje kwa sababu gani? Amekuwa na makosa ambayo ukienda kufanya na kucheza na timu kubwa utaadhibiwa.
Okay.
Angalia aina za pasi ambazo anakuwa anazirudisha ndani. Amekuwa anapiga zile pasi ambazo zina cut in kuingia kwa kipa. Lakini mwisho wa siku zile pasi zinakuwa 50 50.
50-50.
Maana kipa asipokuwa sharp na ukutana na wachezaji wana akili, mwisho wa siku watafanya nini? Watakuadhibu. Namba 6 Yusuf Kagoma.
Sawa.
Hapo pia kuna inategemea katika eneo la kiungo kama mwalimu ataenda na single pivot au double pivot. Kama ni single pivot atacheza Kagoma, lakini kama ni double pivot ina maana pia unaweza ukamuinvert pia na Bikama akaja kucheza ndani.
Kagoma peke yake. Yeah. Okay.
Namba 7 pembeni. Hapa ndio kutokana na mechi ya Yanga jinsi inavyokuwa, nafikiri unahitaji energy ya mtu kama Kibu Dennis Prosper.
Sawa. Sawa.
Namba 8 hapa juu atapiga Neo Mahema.
Sawa.
Kwa nini ndamweka hapo? Kutokana pia nimekwambia ni aina ya mchezaji ambaye pia anaenjoy sana kucheza akiwa ana mpira.
Mpira.
Kwa hiyo ni mechi ambayo inahitaji wavuja jasho sana. Kwa hiyo mimi nitamweka hapo. Sawa, namba 9 tunajua Jonathan Sowah adhabu yake inafanya nini? Inaendelea. Hata kuwepo. Moja kwa moja ndaenda kuanza na Selemani Mwalimu Gomez ambaye baadaye mwisho wa siku anaweza akafanya exchange akaingia Steven Desse Mukwala.
Sawa. Mukwala.
Namba 10 kama kawaida Mr MVP Ajayi Jean Charles.
Tuzo zinatoka lini?
Nimesema Ajayi.
Ah, sawa.
Kutokana na namba sisi tunasema mpira ni mchezo wa nini?
Wa namba.
Wa namba. Kwa hiyo kwa namba zake mpaka sasa hivi ndio anasema hata nisiposema MVP basi aliko MVP wa huko alikotoka.
Ah, sawa, alikotoka.
Atakwenda kwa au MVP wa klabu ya Simba kwa sababu hakuna doubt kutokana na mchango ambao amefanya nini?
Simba. Ameonyesha kwenye klabu.
Ameuonesha. Kwa hiyo ataanza hapa. Namba 11 atamaliza Elie Mpanzu Kibisa wala Volcano.
Namba 10. Ah, hapo sawa.
Hakuna namna kusema huyu mtu utakuwa na doubt kwamba aanze au asifanye nini?
Au asianze.
Asianze. Either plan ya mwalimu itiki au istiki. Mpanzu lazima aanze ndani. Mwisho wa siku bora mashabiki waseme leo Mpanzu alifanya nini?
Alicheza.
Alizingua kuliko mwalimu aseme waje wa kuuliza swali kwa nini Mpanzu hakufanya nini?
Hakucheza.
Hakuanza. Kwa kuna siku ndio kuna mfumo hapa uliingia hapa Bongo kuna kipindi fulani kama unakumbuka. Wanakwambia mwalimu kama ameshindwa kumchezesha Chama, yeye aingie kwenye mfumo ndio Mpanzu kutokana na standard ambayo ameiset.
Zama zama kwa profesa. Kwa Chama. Ah, kwa mwalimu saizi fanya ufanyavyo. Ukishindwa kuingia kwenye Mpanzu asipoingia kwenye mfumo wako, wewe zama kwenye mfumo wako.
Mwalimu kwa sababu hapo kuna mchezaji kama Alassane Kante nimemweka nje kwa sababu mwalimu amesema hata mechi iliyopita alimpa dakika 10 za kucheza kwa sababu ana majeraha.
Bado ana majeraha.
Sasa kama yawezekana hatujui kwamba mwalimu amefanya triki kwa ajili ya kuficha jeshi lake au yawezekana kweli hayupo, lakini dabi ina mambo mengi.
Wewe kama shabiki wa Simba unadhani Yanga wakijaje? Yaani wakijaje Yanga wale watu 11 wakijaje, nyie kazi mnayo, yaani kibarua ni kizito sana.
Kwanza niliweke hili sawa. Hata timu ile ile ya msimu uliopita bila kuongeza usajili ya Yanga inatosha kumchallenge Simba.
Hivyo hivyo na kina Aucho kuondoka, kina Aziz Ki.
Inatosha kabisa. Inatosha. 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 Kwa sababu hata mechi ya mwisho ambayo Simba imepoteza Taifa ni mchezo ambao Azizi afanye nini?
Hakucheza.
Hakuwepo. Kwa hiyo Yanga ile ile inatosha kumpa mchezo mgumu Simba.
Simba.
Haya maongezeko yaliyokuja ndio amesema katika Romain Folz mwalimu atakuwa na kazi sana. Kwa sababu atakwambia hichi kikosi tulikuwa kiko hivi tukashinda dhidi ya Simba. Lakini sasa hizi ameongezeka tena watu utashindwa kutupa matokeo. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa sana kwa mwalimu. Lakini Yanga of course wamekuwa na timu nzuri sana. Ndio nimekuambia timu yao ni kama wanaipaka rangi.
Rangi.
Kwa sababu ukiangalia wana Shadrack Boka. Lakini pale wamemuongeza Mohamed Hussein Zimbwe.
Zimbwe.
Ukiachana tu ni kwa quality ambayo naye pia ni mchezaji ambaye pia ni kiongozi ndani ya uwanja.
Ya timu.
Kwa hiyo ni mechi itakuwa ngumu sana. Nafikiri mwalimu Gorini anaweza kaanza kama kawaida na Diarra.
Kama kawaida. Diarra.
Namba 2 ataenda na Israel. Namba 3 ataenda na Boka. Kwa nini Boka? Kwa ajili ya kumpunguzia pressure Mohamed Hussein Tshabalala.
Sahihi.
Ni mechi ambayo mashabiki jukwani unaweza kawa wanazomea sana kila akigusa Ile kumuondolea pressure, kwa hiyo anaweza kaanza na Boka moja kwa moja.
mpira. Sawa.
Namba 4 na namba 5 hapa hakuna upinzani sana. Kwa sidhani kama Mwamnyeto atapata nafasi, sioni hiyo. Kwa hiyo namuona Baka pamoja na Dickson Job.
Job.
Katikati hapa wanaingizo jipya.
Conte.
Bala.
Bara Conte ambaye ameenda ku switch kwa nafasi ya Khalid Aucho ambaye ameenda Singida.
Singida.
Kwa hiyo nafikiri hapo itakaa hivyo. Lakini upande wa pembeni namba 7 bado nafikiri Max anaweza akawa na nafasi ya kwanza. Although Max amekuwa na makosa mengi sana. Ukifuatilia sasa hivi anaweza akalazimisha kupita mpira sehemu ambayo watu wamefanya nini? Wamejaa.
Wameziba.
Nafikiri tunaangalia mpira mchezo wa wazi hata mechi iliyopita na Bandari.
Kabisa.
Kuna makosa ambayo anafanya, unaweza ukasema kwa quality ya Max alivyokuwa, ukimpima Max kwa Max, kuna kitu kimefanya nini?
Kabisa. Kimepungua.
Kimeshuka. Inawezekana pressure maingizo mapya au pressure anataka kudeliver kwa mwalimu mpya kwamba mimi na uwezo wa kufanya hivi. Ndio maana hata kuna wachezaji walipata nafasi wameonyesha uwezo mkubwa sana.
Kabisa.
Kama kamwangalie Farid Musa. Ukimwangalia tu kama ni mwalimu mpya hujaambiwa kikosi, unaweza kusema huyu ni mchezaji ambaye anastahili kufanya nini? Kuanza naye kwenye kikosi kutokana na ubora ambao anao.
Aanze kwenye kikosi changu alionyesha
Na kitu kizuri kabisa kuhusu kwenye football, anapokuja mwalimu mpya, wote mnakaa kwenye mzani sawa.
mmoja.
Anaanza kumchagua yeye moja kwa moja. Ndio maana kuna uwezo binafsi upate namba sawa, kuna juhudi au uwe kipenzi cha mwalimu.
Cha mwalimu.
Kosa hivi vitu viwili vya mwanzo upate cha mwisho hichi.
Kipenzi cha mwalimu.
Basi. Kwa hiyo tunaangalia upande namba 8.
Hapo tumetoka 7 kwa Max hapo.
Ehe, kwa Max. Namba 8 hapa tunaweza tukaangalia, sina doubt sana Muda anaweza akacheza pia kama kawaida.
Mudathiri.
Muda asili kwa sababu pia ni mchezaji ambaye box to box.
Sawa.
Japokuwa Arsenal Kouma yupo, Mohamed Doumbia yupo.
Yupo.
Tutaangalia namba 9. Mwalimu kutokana na aina ya timu mwisho wa siku najua ataanza na Clement Mzize.
Mzize.
Ehe. Namba 10 tutaangalia. Sasa kutokana na ujio wa Celestine Ecua, maana Pacome anaenda kuswitch kuwa typical namba 10.
Namba 10.
Namba 11 anaenda Celestine Ecua.
Akua.
Nafikiri ni aina ya kikosi ambacho kitatupa dabi nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia tu mimi nataka unipe utabiri. Yani amna mechi ya kesho haizidi goli ngapi? Sitaki uniambie zinapatikana ngapi, ila nataka uniambie hazitazidi ngapi.
Kesho naziona 2.5.
2.5.
Goli 3.
Kwa hazizidi goli 3 hapo.
Haziwezi kuzidi hapo. Goli 3 kushuka chini. Kwa sababu gani nakwambia goli 3?
Bana.
Kwa sababu tusitegemee sana kupishana katika kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza kila mwalimu atahitaji muda wa kumsoma mwenzie, kwa sababu hakuna mwalimu ambaye amekaa na timu kuistadi Simba au Yanga kutokana na maingizo ambayo yamefanya yamekuja.
Mpinzani.
Kwa hiyo nategemea kipindi cha kwanza kitakuwa ni kipindi ambacho timu zote mbili kitajilinda, lakini kipindi cha pili kila baada ya kusomana timu zitafanya nini?
Okay.
Zitafunguka.
Okay.
Zikifunguka kipindi cha pili ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili, sidhani kama zinaweza zikatoa goli 3, ni chini ya goli 3.
Mimi nashukuru sana kwa wakati wako. Tukutane kwenye dabi ya Kariakoo.
Fresh.
Asante pia na wewe kwa kutufuatilia na kutazama wakati wote. Pia usisahau kusubscribe hapa chini katika chaneli yetu ili uendelee kuwa mwanafamilia wa IREM TV.